Toka moyoni kuamini si raha ya mtu, imani yoyote moyoni kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, amini, usifate nitendayo, amini, nikufundishayo, amini, usifate nifanyayo, amini, nikuelekezayo, amini, usifate nikukatazayo.
Yaani kunitoa kote kunitembeza kote najua lote ili kuja kwa wewe kuna wewe. Kwa mimi nimekuwa kuwaje?
Sio kuwaje, yule ni shemeji yako, sio nyumbani.
Unajua mimi nitaondoka nyumbani.
Unajua unaondokaje nyumbani? Ukienda peke yako unajua baba atakuchapa.
Ah, nataka kuongea naye bwana kuondoka nyumbani.
Hivi.
Oh. Oh my God. Vipi?
Fresh.
Uko poa? Bwana shemeji, mambo vipi?
Oh, achana na mimi, ongeeni yenu.
Mbona kama vile una hasira? Kuna tatizo?
Nimekwambiaje hivi? Ongeeni yenu.
Sasa ni swali. Unajua nimekaa hapa muda mwingi sana. Yaani imefika mahala mpaka nimetaka kukata tamaa. Nikajua hautaweza kuja.
Mimi nisije kwako.
Kuna vitu vinawezekana. Unajua kuna shughuli za kila siku. Kwa kuna uwezekano labda ulibananika. Nisinge kufikiria vibaya. Nikajua tu labda kuna vitu vimekubana.
Alafu kitu kingine anaweza mimi jamani amenichapa.
Anakuchapa?
Amenichapa sana. Yaani sio mimi.
Hem, subiri kwanza. Hapo kuna kukuchapa hapo. Ines, wewe haufanyi vizuri darasani. Ndio.
Hamna, usizima tu anapenda kuchapa chapa.
Upo shule gani?
Maisha anapenda.
Sema.
Bwana, kwanza nisikilize na kukwambia usizima ananichapa.
Ndio. Nakwambiaje? Sawa kabisa.
Yaani
Ila utaniambia upo shule gani?
wow.
Hii.
Nini sasa?
Wallahu.
Ndio.
Yaani hata juzu amma hujafuta. Yaani hujaimaliza kabisa.
Bwana, sasa tatizo Ustaz Juma anatupiga sana, tunakuwaje tunaogopa kwenda chuo.
No. Kweli.
Sasa wewe namalizaje siku zote, siku nyingine siendi chuo nakuja kwako.
Basi sikiza mpenzi wangu, mimi ninachohitaji, mimi inabidi nikusaidie kwa hali na uvumba. Haiwezekani wewe siku zote hizo una ukupokulo Allahu. Yaani kabisa na wewe kwa lips zako mbili zinasema kabisa nipe ukulu Allah. Tena unasema nipe ukulu Allah. Kwa umri huu upo kulu Allah. Wewe inabidi tuache madrasa. Ni bora nikusomeshe mimi kuliko kwenda kuendelea na madrasa huko.
Sasa wewe unawazania Ustaz Juma vile ananichapa mimi nitakuwaje?
Wewe utakuwa usomi vizuri.
Na wewe vile unavyokujaga kule. Unasema sana.
Sawa. Wewe ila huwa usemi, lakini ukikuwa unasema ulikuwa unasoma.
Ana mke wangu. Yaani leo umekuwa kama malaika. Sasa kweli mzungu sio mke. Yaani umeenda toka na nywele nyingine na kurudi na nywele zingine. Hivi mke wangu, nani kakusuka vizuri leo kupendeza?
Nisikilize mwanaume. Masuala ya mimi kupendeza, masuala nani kanipendezesha, niachie mimi na mtu wangu wa saloni. Sawa?
Inamaanisha una mtu wako wa saloni?
Wewe hayakuhusu. Au utaendelea kusifia hivyo hivyo? Umependeza, umependeza, ndio na gharama. Hebu toka kwanza. Toka bana, unielewi?
Nisikilize mwanaume. Kilichokutoa hapa ukatoa hivi miguu vyako ukaenda kwa Maria kwenda kusema siri zetu ni nini?
Maria?
Maria mjui. Umetoa miguu yako umeenda kusema siri zetu. Yaani tuseme umeenda kuomba ushauri. Umeenda kuomba ushauri eti unaomba ushauri ili uache zinaa. Kumbe unazini.
Sasa mimi Zakaria na kuzini wapi na wapi?
Hivyo mwanaume unajitofahamu kumbe. Haya, kama ulikuwa unazini sawa. Basi ungekuja kuniomba mimi ushauri mkeo. Mke wangu nimekosea hivi na hivi hivi na hivi na sasa hivi nataka niache. Kilichokufanya unatoa miguu yako unaenda kutoa siri zetu, ujue hata kama tuna watoto wakubwa hapa ndani, eh?
Na ndio uko madrasa huyo Ustaz Juma anafanya nini?
Nataka kujua mimi kuhusu
Nguo nayo inapepea pepea upepo huo.
yaani ananichapa, yaani ananichapa ili mpaka najisikia ovyo. Yaani sio mimi peke yangu. Ananichapa mimi, Halima mkubwa, Halima mdogo, ila mtu ambaye amchapi kule madrasa ni Hamada peke yake.
Wewe Mishali. Hebu nisikilize. Hapo mnapoongea, ongeeni mazungumzo yenye heshima. Jina langu sitaki kulisikia. Mimi hapo sihusiki.
Bwana huyo mkubwa.
Vanaono vose shangolo walelo. Mzeshe. Ndugu yangu nakuona toka uje una kifukunyuku ndani ya moyo wako. Yaani kuna vitu vinajamjam nini, yani kama wewe unadundia sehemu ya kulia hivi. Huyu si ndugu yako. Sasa nini sasa maneno kama yale kutoka hivi magumu magumu? Au hivyo bwana bwana.
Hivyo Ramadhani una akili kweli?
Mimi tena. Mbona ninazo nyingi za kutosha?
Unakaa na dada yangu, unamshikashika dada yangu, unajilengesha lengesha kwa dada yangu, alafu unakuja kunitukana lugha ambazo hazieleweki mbele ya dada yangu. Hivi
Fine. Fine. Nimemwacha. Kama unaona kisongono mvinyo sijui kisongonono mimi kumshika dada yako, basi nimeacha.
Ramadhani bwana, mimi ndio mzoea Ahmada.
Unamsikia anachokisema? Yaani mimi kukushika mikono, kukutachitachi, yeye kwake analazimika, anaumia.
Bwana.
Acha bwana hizo mambo zako ndugu yangu. Sawa, sawa. Mimi sina jambo la kusema zaidi ya kila siku kuambia nakupenda. Nakupenda na nakuthamini sana sana. Wewe ni mwanamke wa maisha yangu. Sawa? Yaani upendo wangu unazidi kama jinsi pua yako ilivyokuwa ndefu.
wewe Mishale, mimi naondoka.
Sasa unaenda wapi Ahmada? Sinamaliza kuongea na shemeji yako.
Mimi siwezi nikakaa nikawa nasikiliza utumbo huo.
Bwana Mada, kwa ninachokiongea mimi ni utumbo.
Bila shaka.
Kumbuka kwanza, haki muslim kwa Muislamu mwenzie zipo sita. Haki kwa Muislamu zipo sita: raddu salam wa ijabatu da'a wa tashmitu al-atis wa izastansahaka fansahahu wa ziyaratu marid wa tashyi'ul janaza. Hizo ni haki kwa Muislamu mwenzako kuzifanya. Pindi utakapoona jeneza linapita, basi ni haki yako kusindikiza. Huyu kakwambia wa ijabatu da'a, itika wito. Huu ni wito, unataka kuondoka na kuita, utakuondoka. Kwa nini?
Hivyo ni Muislamu au ni Muislamu jina?
Mimi ni Muislamu ila kuwa na subira.
Sio kuwa na subira. Muislamu unakaa na mtoto wa watu hawakutambui, barua hujaleta nyumbani, unakaa nayo chochoroni kila siku, ndio kukutana kutana tu, mnakutana kutana tu ovyo ovyo. Unajitambua ni Muislamu, wewe si uzinifu.
Mbona unaongea sana hivi? Ni nani aliyekwambia msingi wa nyumba unatengenezwa pasipokuwa na maandalizi? Nipo kwenye maandalizi. Hebu niache basi, kama tofali zangu kuzisimamisha nitazisimamisha.
Upo kwenye maandalizi,
Sio tu kwenye maandalizi, pia nipo kwenye process.
upo kwenye process, si ndio?
Ndio
Upo kwenye process, upo kwenye process. Basi endelea kwenye kuwa kwenye process na utakuwa kwenye process. Mimi kwa heri,
taratibu bwana.
Ahmada nisubiri.
achana na mimi.
Naondoka.
Eh?
Naondoka. Sasa yule Ahmada anaondoka, akienda akifika kabla mimi sijafika tutapigwa.
Kwa hiyo mimi nimemuuzi yeye na wewe pia nimekuuzi, ndio maana unaondoka. Sasa nini?
Hujaniuzi mpenzi wangu. Nitapigwa yule akiwahi kufika. Bye.
Sikiza basi kwanza. Love you.
Wewe mwanaume bwana ujiheshimu.
Kwa Maria gani? Kwa sababu Maria ndio nani?
Maria ni nani? Inamaanisha Maria wewe mjui.
Hujui mke wa baba nani, mke wa baba wa kanisa?
Mke wa baba kanisa namjua.
Ehe. Hujamwambia chochote?
Aka.
Hivi kwa nini unajitofahamu wewe? Nimekuambia umetoka hapo umeenda kusema siri. Wewe unataka kuomba ushauri kwamba unazini sasa hivi unataka kuacha.
Mimi?
Wewe hujui mimi naongea Kiswahili Kiingereza hapa.
Mimi hata sielewi kama unaongea Kiswahili au Kiingereza. Lakini mimi kiukweli mimi sijaenda kumwambia huyo Maria.
Wewe mwanaume endelea kujitoa ufahamu. Mwanaume mzima, libaba lizima na mandevu yake.
Sasa mandevu tena tunatukanana sasa.
Badala ya kukaa ukastiri familia yako unatoka hapa titi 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 unaenda kulopoka. Hujui kama tuna watoto huku? Nini unawafundisha watoto? Eh? Usinitumbulie macho mimi.
Bana taratibu, unajua tuko na watoto hapa.
Kama kuna watoto. Kama unajiheshimu na watoto, kwa nini utoke hapo ukatoa siri zako?
Mimi sijakwenda, mimi sijaenda.
Alafu mwanaume wewe, nitakuja kufanya kitu kibaya wewe. Nitakuja kufanya kitu kibaya wewe, hautakuja kuamini. Niache bwana, usiniangalie angalia hapo. Unaniangalia nini? Na ukome kunisifia sifia.
Na huyu Maria atanitambua.
Akutambue nini? Kasema ukweli.
Asema ukweli wa vipi? Ukweli gani?
Nenda zako huko.
Unajua
mwanangu mwenyewe Binde.
bwana Twitter. Mwanetu, yani katika siku ambayo nimekupangia leo.
Siku zote za kwa ngapi kukesha?
Mimi leo naenda kukunywea kahawa.
Gahawa.
Gahawa.
Ili unikeshe.
Yaani mwanangu ni hivi.
sasa sikia Sikia nikwambie kitu. Sikia basi tulia nikwambie kitu.
Sawa sawa.
Tunaenda maskani? Wewe nenda, mimi nikapike, njoo tukiamshe.
Hamna noma, ila kama
leo ni magoli ya penalty.
Leo nitahakikisha nakaa hivi yani. Ni hapa tu.
Bwana goli lako umefunga juzi umeongea mwanangu hadi mtu wa pili nimesikia goli la penalty ndugu yangu unajisifu.
Ah, sasa wewe mwanangu kila siku unapiga chana kitu inakuaje?
Naenda kupika. Wewe unakwenda. Usile kwenu. Wewe kula ndani.
Wewe baridi mwanangu.
Naandaa msosi.
Hamna noma Fresh Wewe Twitter.
Hadi mpya. hadi mpya. Nakusubiri.
Baridi mwanangu.
Bwana Ramadhani. Asalamu alaykum Sheikh.
Salamu mzee wangu, shikamoo.
Ah, marhaba. Naona unaelezea masuala ya kidunia dunia tu hapa eh?
Ah, hamna, unajua tena mzee wangu vijana. Kidogo tuna discuss ya kwetu.
Unazungumzia mambo ya Simba na Yanga au mipira nje nje?
Ah, mipira bila yetu tu mzee wangu.
Allahu Akbar. Sasa kijana, mimi nataka nikushauri jambo moja.
Ndio mzee wangu.
Sisi wazee ndio tunaondoka hivi. Eh? Tunatakiwa kurithiwa sisi. Eh? Nilikuwa nakushauri bwana uende madrasa bwana, ukasome dini bwana, Au unasemaje bwana?
Ah, kiukweli mzee wangu, jamii mimi huwa inanichukulia vibaya sana. Ninaongea hivi kwa uchungu sana. Kwa kuvaa kwangu kofia kama hivi naonekana muuni. Kwa kuvaa kwangu mavazi kama haya naonekana muuni. Lakini hapana mzee wangu. Katika masomo yangu ninayosoma huku mimi nasoma. Haimaanishi ninaposoma katika masomo basi elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu mimi sifanyi. Hapana. Labda leo acha niseme. Mwenyezi Mungu anasema kwamba waswahibihuma fi dunya ma'rufa. Anazungumza haya Mwenyezi Mungu kwa kumaanisha kwamba tuishi kwa wema. Usimtenge mtu kwa mavazi yake, usimtenge mtu kwa muonekano wake, na wala tusipende kunyanyasana, kwani sisi wote ni kitu kimoja. Mzee wangu mimi hunifahamu ninatokea wapi, yaani kufahamu mpaka nimekuwa hivi, mimi nimepitia wapi. Mimi nimesoma. Yasikutisha ya mavazi. Baada ya auzu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Allah subhanahu wa ta'ala anasema
Hivi Maria, inakuwa nini kwa mke wangu maneno ya uzushi? Unataka niache? Na haniache, wala sitomwacha.
Hivi kwa hiyo huyo mkeo, eh? Ndio umekaa kabisa chini unamsikiliza kwamba mimi nimemwambia maneno ya ajabu. Una uhakika?
Mimi nafika leo unaondoka muda huo. Naingia ndani nakuta ana Maria. Sasa kwa taarifa yako, Mimi sikuhitaji wala sikutaki kuanzia hivi leo. Mimi nakuacha kweupe.
Sikiliza nikwambie, huyo mkeo kama kakutuma, kama kakuelekea Limbwata, sio hapa. Sawa? Sasa naomba utoke. Eti mimi nakuacha, mimi natishika. Na laiti kama ungekuwa unampenda mke wako, usingechepuka kwangu.
Ndio maana.
Umenielewa? Usingekuwa na mimi.
Aha. Kwa hiyo yaani kuja kuongea maneno ya uzushi ndio hiyo ilikuwa ni silaha yako kubwa, si ndio?
Mimi nahisi mkeo ameshaanza kukutia limbwata. Sasa kwa taarifa yako, hii ni Tanga Line. Kamwambie.
Hiyo Tanga line, hiyo Kigoma line, mimi nishakwambia mimi na wewe basi.
Kila si rahisi tu. Eti sikutaki. Hivi mtu anaokataa au anaoacha anasema wewe umekaa ukapoteza kila kitu. Ukakata line. Afu nikajua kweli Zakaria kuna simuelewi, lakini eti sikutaki rahisi rahisi. Karibu mume wangu.
Anasema washamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha wal laili idha yaghshaha was samai wama banaha wal ardi wama tahaha wa nafsin wama sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha kadhabatu thamudu bitaghwaha idh ba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqatallahi wasqiyaha fakadhabuhu faqaluha fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa kuongea hivi ama kwa kuisoma sura hii, mzee wangu utakuwa umenielewa kwa makini sana. Sina elimu ya kukufundisha wewe, ila nimeongea ama nimesoma sura hii ili ujue tu Ramadhani ni mtu wa design gani. Ramadhani asichukuliwe kwa mavazi haya tu. Kusoma si mpaka niende kwa Ustaz Juma. Elimu haipatikani kwa Ustaz Juma peke yake. Kuna watu wanaweza kukufundisha na ukawa tu na ukawa msomaji mzuri na ukapata elimu pia vizuri. Samahani kama nitakuwa nimekukosea heshima mzee wangu. Wacha mimi niende.
Bwana Ramadhani, hebu rudi kidogo. Allah. Umeongea jambo kubwa sana. Eh? Umetamka aya za Mwenyezi Mungu hapa Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe umehifadhi kitu kizuri katika kifua chako. Eh? Umehifadhi Qur'ani. Lakini kwa nini unakuwa kama Firauni wewe? Eh?
Mbona unanipachika jina ambalo halinani na mimi? Mbona unaniambia maneno makali kiasi?
Ndio. Sisemi Firauni nimekufananisha kwa sababu Firauni yeye anajiita Mungu aliyakuwa anajua ni mwanadamu. Na wewe alikadhalika ni hivyo hivyo. Wewe ni kijana mzuri kabisa. Tena umehifadhi aya za Mwenyezi Mungu katika kifua chako. Lakini kwa nini unajifananisha na Firauni? Eh? Aliyakuwa katika moyo wako unajua kabisa kama unamjua Mwenyezi Mungu. Lakini huku unajifanya wewe Firauni. Mbona kwa mtu namna hiyo? Unakuwa maaluni bwana.
Inatosha mzee wangu.
Sikuwaje namna hiyo bwana?
Unaniumiza mzee.
Eh?
Inaniumiza. Inaniumiza.
Lazima umize. Haya Mwenyezi Mungu inauma ete. Inachoma. Unakuwaje bwana? Kwa umehifadhi vitu vizuri katika kifua chako, alafu wewe bwana. Eh? Angalia na ikapele sasa. Sisi kipindi tunaamini kama wewe tunaita Mungu usinione. Sasa unavaaje kofia inasema Mungu usinione? Alafu Mungu asipokuona nini kinafuata? Nimeeleza vizuri?
Nakuelewa mzee wangu.
Na kuomba Bwana Ramadhani, mavazi haya sawa, hayakatazi wala hayajatoka katika maadili, lakini kutokana na Qur'ani ambayo umehifadhi basi ufanane nayo. Nimeeleza vizuri eh?
Nimekuelewa sana mzee wangu.
Naam.
Lakini kaa ukijua kwamba kumcha Allahu Subhanahu wa Ta'ala si tu kwa mavazi. Kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si kwa kuvaa tu hivi kanzu, kofia kubwa, skafu kubwa, basi wewe ndio kaonekana labda wewe ndio unamcha Allah. Hapana. Ninaweza nikaa nimevaa hivi lakini nikawa mja mwema mbele ya Mwenyezi Mungu. Watu wakakuona wewe ni mtu wa busara, mwenye kuswali swala tano, lakini matendo yako akawa sio. Matendo yako akawa mabovu na usiweze kuuona ufalme wa Mwenyezi Mungu.
Hivyo tu mzee wangu.
Kweli bwana Ramadhani, unachozungumza upo sahihi, eh? Lakini kikubwa zaidi unatakiwa ufanane, eh? Tuko ufanane tu. Hifadhi Qur'ani vizuri. Mimi wakati nakuja hapa lengo langu ni kuelekezwa kwa somo Qur'an. Kumbe Qur'ani umehifadhi kijana. Utakuwa ufanane naye. Nimeeleweka vizuri eh? Huwezi kuwa umesoma Qur'ani alafu unavaa hivi. Nimeeleweka vizuri? Naomba uvae vizuri. Sawa, naweza nikawa nimevaa hivi lakini ndani yake kutoka hakuna sumu katika nafsi. Hii inakubalika hii. Lakini mtu mfuate yale anayokuambia, wala usifuate matendo yake. Eh? Na kuomba kijana ubadilike bwana. Eh, bwana Ramadhani.
Nimekuelewa mzee wangu.
Umeelewa eh?
Na nimekusikia pia.
Basi inshallah khair.
Nitafanyia kazi.
Inshallah khair. Mwenyezi Mungu akubariki bwana.
Asante.
Sio bwana.
Bwana Zakari. Asante bwana.
Karibu bwana.
Asante kwa hili.
Mbona unaondoka bwana?
Mimi nishafika muda mrefu.
Mama binti vipi?
Hamna shida mzee wangu, karibu. Bao.
Mzuri lakini kwani kuna nini?
Si uende.
Mbona nilisikia sauti ya anakufokea?
Badi sisi hakuna chochote. Unajua nini? Mume wangu, toka tumefungua kanisa hapa, Zakaria amekuwa ni mtu wa kichefuchefu. Yaani matatizo yake ni hapa. Shida zake ni hapa. Yaani ninasuluhisha mpaka nimechoka. Kwa sababu leo na matatizo na mkewe. Nimemwambia akamalizane huko huko, lakini yeye anang'ang'ana tu, mimi wewe kitu gani? Sasa mimi nitaenda kusuluhisha vitu vingine hivyo. Mambo mengine haya mimi yani nimechoka. Yaani
Vipi? Eh? Hebu niangalie kwanza.
Bwana, hebu niache bwana.
He?
Wewe vipi kwani? Wewe una matatizo?
Mimi nawe nani mwenye matatizo? Eh? Hizi nilikuwa nimelala hapa. Naamka na kukuta mtu una hali kama hiyo, umepatana nini? Una hofu, jasho linakutiririka. Haya, mimi naye nani mwenye matatizo? Wewe ndio mwenye matatizo. Una shida gani?
Afu mimi nahisi utakuwa na matatizo.
Mimi? Haya, na matatizo yako. Eh?
Sasa uniambie tu matatizo uliokuwa nayo.
Ah, nimelala, nimeamka, unaniambia na matatizo. Hali ya kuwa mimi nimeamka ndio nimekuta hali kama hiyo, napaswa nikuulize wewe. Una matatizo, hauko sawa. Mbona uko hivyo? Eh?
Endelea tu na ubaya wako.
Mimi tena nimekuwa mbaya mara hii.
Ubaya wangu upi? Niambie ubaya wangu upi? Mbona unashindwa kuniambia ubaya wangu? Niambie ubaya wangu.
Achana na mimi.
Ha? Sio umepatwa na maswaibu gani? Umepatwa na nini si uniambie? Au umeota ndoto ya jinamizi limekuinamia limekuwa linakukaba? Ukilalaga usomege dua itakuwa jinamizi leo limekuinamia. Ndio, mara nyingi majinamizi yoga yanakabaga hapa. Uniambie. Pole. Ukilala unasoma dua.
Natoka moyoni, kuamini
Wewe nini? Mbona unakuwa kama mchawi?
Mimi tena mchawi.
silaha ya mtu, imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo.